Ni tarehe 3 mwezi wa 8 2024, ikiwa ni siku ya tatu kati ya siku 8 ambazo zimeandaliwa maalum kwa ajili ya maonesho ya kimataifa ya Nane Nane 2024. Na leo katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM tumetembelewa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Lugano Kusiluka. Ameweza kujionea mambo yanayofanyika katika banda hili la Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ameweza kuelezea mambo mengine mazuri ambayo yanapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Usishangae Chuo Kikuu cha Dodoma kuleta mambo makubwa, kwa sababu chuo chenyewe ni kikubwa, na kwa sababu hiyo kinategemewa kije na mambo makubwa. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo kikubwa, kina programu za aina mbalimbali, na hata programu ambazo zimejikita kwenye kuzalisha mazao bora ya kilimo, ya ufugaji na ya uvuvi. Tunayo pale ndaki yetu inaitwa ndaki ya sayansi za asili na hisabati, ambayo wanafanya utafiti wa aina mbalimbali katika masuala haya yanayosema, na ndio sababu tumeleta baadhi ya mazao ambayo yanatokana na teknolojia hiyo. Tunalima nyanya, tunalima matango na mboga mboga za aina mbalimbali kwa kutumia vitalu nyumba au greenhouse. Na ukubwa wa mazao tunayotoa kwenye vitalu nyumba, nafikiri ukienda pale sokoni mjini Dodoma pale Majengo, unaweza usione ukubwa wa aina ya matango ambayo tunazalisha kwenye vitalu nyumba. Tunafahamu kwamba ukanda huu wa Dodoma, Singida na maeneo ya Manyara ni maeneo ambayo yana ukame. Ni lazima tuingize utafiti na ubunifu ili kuzalisha teknolojia ambazo zitafanya mazao yaweze kustawi na kutoa mazao mengi katika huu ukanda. Kwenye uvuvi tumekuja hapa na teknolojia ambayo kwa kweli haijaanza kutumika sehemu zingine nchini Tanzania. Tumetengeneza mtambo wa kuweza kuchanganya chakula na kuweza kupima chakula kiasi gani kitahitajika kwenye bwawa lenye kiasi gani cha samaki. Sasa hiyo ina faida nyingi. Watu wanachukua muda mrefu sana kulisha samaki, lakini wafugaji wa samaki wa kisasa ni watu ambao wana mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo mtambo huo ambao unaweza pia ukauagiza hata kutoka kwa mbali kwamba sasa chakula kimeisha, utakwambia kupitia teknolojia ya kidijitali, utakwambia kwamba chakula kimeisha, fanya hiki na hiki, tena kwa mbali utaagizia. Kwa hiyo sasa inapunguza kwanza idadi ya watu ambao unatakiwa uwe nao ukitaka kupata samaki wengi. Lakini sisi tuna mizinga ya nyuki na tunazalisha nyuki, lakini mazao ya asali kwa muda mrefu yamekuwa ni asali yenyewe, lakini na inta kwa sehemu kubwa. Sasa sisi watafiti wetu wamekwenda mbali, wamefanya utafiti wakaona asali inaweza ikatumika kwa kuboresha aina ya mvinyo ambao uko kwenye soko. Dodoma inajulikana ndio mahali ambapo zabibu zinalimwa na mvinyo unatengenezwa, na duniani inajulikana kwamba zabibu zinazotoka Dodoma ni kati ya zabibu ambazo zinatoa mvinyo bora zaidi ulimwenguni. Sasa na hamasa ya kulima zabibu imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Sasa hatutaki kuendelea kuuza vitu vile vile, tunatakiwa kulete maboresho kwenye sekta ya zabibu na mvinyo. Kwa hiyo wataalamu wetu wametengeneza aina ya mvinyo ambao pia kuna sehemu ya asali. Kwa hiyo faida yake ni kwamba sasa tumeongeza thamani ya zao la asali. Wito wangu kwa watu ambao wamekuja kutuona hapa kwenye mabanda ya Nane Nane, lakini na Watanzania, kwamba katika kipindi hiki kwanza tumekuja kuonyesha kwamba uwezo wa chuo chenyewe kutoa teknolojia za aina mbalimbali. Hapa nimezungumza chache, watu wakija chuoni watakuja kuona teknolojia nyingi sana na katika maeneo mengi na teknolojia za kisasa. Kwa hiyo kwa kuwa kilimo bado ni uti wa mgongo wa nchi hii, ni muhimu tuendelee kuboresha teknolojia zinazotumika kwenye kilimo ili tuweze kupata mazao mazuri na tuweze kuuza kwenye masoko ya nje. Tuna bahati ya kuwa na nchi ambayo ina rutuba Na eneo kubwa ambalo linaweza kuzalisha chakula na mazao mengine. Sasa ni lazima tuboreshe aina ya mazao yanayotoka kwenye kilimo kwa kutumia hizi teknolojia ili tuweze kupata soko zuri na tupate fedha, tulete dola katika nchi.
Bado tupo katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa Nzuguni mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 2024, ambayo ndio kilele cha maadhimisho haya ya Nane Nane 2024. Langu jina ni Robert Mauya, endelea kutufuatilia.